Gani kunikwaza afu unasema utani, nikipiga simu nakata, nikikuona status unazima data, kibaya unabomoa nilipojenga.
Iwe milima mama, bona uliniahidi tutapita.
Ingoma kwa wale watu ambao walishawahi kupigwa na kitu kizito na mapenzi au right now unapitia wakati huo mgumu kwenye mahusiano, I mean umepata ile heartbreak, inaweza kukufanya ukamwaga machozi. Yanauma kweli, mapenzi yanauma sana. Mzigo unakwenda kwa jina la Yanauma kutoka kwake King Jezaniah all the way kutoka USA, akiwa na mkali kutokea hapa hapa 255 anaitwa B2K Mnyama. Bonge moja la ngoma. Uandishi umesimamia Ukucha, melody pamoja na beat pia, producer akafanya kazi yake na naweza kusema kazi yake imetukuka. As normal as usual, mi huwa nakuletea hapa, huwa sio mchoyo, nikipenda ngoma nakuletea hapa, ila ujaji sasa nawaachia nyie. Kusikiliza ngoma mwanzo mpaka mwisho. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama na kusikiliza ngoma hiyo kwa urefu zaidi, alafu uje hapo uniambie imekugusa kwa kiasi gani hiyo ngoma. Ni ngoma fulani kali sana. Anaanza B2K, ameimba vizuri sana verse yake, uandishi wake ni mzuri, lakini pia melody ya ngoma kwa ujumla, kama nilivyosema pale awali kwamba imesimamia Ukucha. Alafu anakuja King Jezaniah pia amefanya kazi kubwa sana. Uandishi umetukuka, lakini pia melody ya ngoma kwa ujumla kama nilivyosema hapo awali, imesimamia Ukucha. Beat producer akafanya kazi yake kubwa sana. Niliwaambia since day one kwamba huyu mwamba anaweza kufanya kila aina ya muziki. Kuna baadhi ya watu pengine hawakunielewa. This time around unaona kaja na hii, ukisikiliza ni Bongo Flava pure kabisa, mziki wa kwetu, mziki wa nyumbani. Na imani nawe pia hiyo ngoma itakugusa. Kwa hiyo nenda kaisikilize. Nimekuwekea link hapo chini kama nilivyokujuza hapo awali kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama na kusikiliza ngoma hiyo kwa urefu zaidi, alafu uje hapo uniambie mzigo unauonaje na umekugusa kwa kiasi gani. Nenda katazame alafu uache maoni yako. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.